Na unakumbuka ni kundi ambalo lilionekana Young Africans kama jepesi, kama ni kundi fulani soft.
Ndio.
Alikuwa Mouloudia Club kwa maana ya MC Alger, alikuwemo Al Hilal Omdurman, alikuwemo TP Englebert Mazembe ambayo ilikuwa inachechemea, ilikuwa inajitafuta sana, yani haikuwa Mazembe dume kweli kweli. Young Africans mpaka mechi ya mwisho anahitaji at least ashinde bao lake moja tu aweze kusonga mbele, kwa sababu MC Alger alikuja akiwa na pointi 8, Young Africans alikuwa na 7. Matokeo yake wakatoa sare, Alger akawa na 9, Yanga akawa na 8. Kwa hiyo msimu uliopita kati ya pointi 9 za nyumbani wao walifanikiwa kuvuna 4, 3 dhidi ya Mazembe na 1 dhidi ya MC Alger. 5 ziliondoka. Uwanja wa nyumbani pointi 5 zinaondoka, nusu ya pointi zimeondoka nyumbani. Hata zile unaweza kuona kuzikusanya ugenini ilikuwa hazina nguvu tena kwa msimu uliopita.
Ndio.
Ambao bahati nzuri ya nyumbani walikwenda kuifidia kule Mauritania.
Ndio.
Walimfunga Al Hilal ugenini.
Ndio.
Tunasema walifidia, wakaondoka na pointi 8. Sasa pointi 8 hizo msimu juzi pia dhidi ya CR Belouizdad, Yanga na Belouizdad wanagombania nafasi. Ahli kashafuzu. Medeama kina Jonathan Sowah ilikuwa tayari yenyewe iko mkiani, hawana namna. Yanga naye alivuka kwa pointi 8, sema yeye na Belouizdad head to head. Yanga alifunga mabao 4 kwa Mkapa. Belouizdad alifunga mabao 3 Algeria.
Ndio.
Kwenye head to head ikaonekana ni 4-3, Yanga akiwa na faida. Kwa hiyo utaona Young Africans kabla ya msimu huu, misimu miwili iliyopita, kamaliza na pointi 8 tu, hajafika 9. Hapo hesabu ni ngumu, na ndio maana zilikuwa zinahitaji mechi ya mwisho. Ukishakuwa hujafikisha pointi 9, mara nyingi mechi ya mwisho inakuwa ngumu sana kwako. Kwa hiyo utaweza kuona huu ni msimu wa 3 mfululizo Young Africans anaishia pointi 8 kwenye makundi ya Champions League.